Kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu imeendelea tena leo Jumatatu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2026, na hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano ya Tundu Lissu pamoja na shahidi wa kificho. Kwa hiyo utasikiliza kwanza mahojiano haya kati ya shahidi pamoja na Tundu Lissu, halafu baadaye nitakuja kueleza kwamba ni nani kaelemewa katika kesi hii. Sasa twende moja kwa moja sasa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, shahidi, unanisikia sawa sawa? Shahidi wa kificho huyo anaitwa P2 anasema sikusikii. Jaji anauliza humsikii kweli? Shahidi wa kificho, namsikia jaji. Lissu, habari ya Matarawe? Shahidi, nzuri tu. Lissu, uliandika maelezo polisi? Shahidi, ndiyo. Lissu, ndio haya tarehe 24 mwezi wa 4? Shahidi, ndiyo, nilisaini pia. Lissu, jaji, naomba shahidi aonyeshwe maelezo yake ya polisi hayo ya tarehe 24 mwezi wa 4. Hayo maelezo ni ya kwako? Shahidi wa kificho, ni maelezo yangu ndio. Lissu, uzuri umesema mwenyewe kuwa ni wafuasi wangu. Sasa nikikuuliza jibu haraka ndio au hapana ili tuendelee. Sawa bwana mkubwa? Shahidi, sawa. Lissu, naomba nimsomee maelezo yake haya. Anaanza kumsomea maelezo. Anamsomea maelezo yake, anasema mimi ni mwanachama wa CHADEMA, sina kadi, lakini pia nilikuwa mfuasi wa Mheshimiwa Lissu hata kipindi anagombea wenyekiti wa chama hapa Songea, niko chini ya kiongozi wa vijana Esau. Nimeshiriki pia kuchangisha pesa za tone tone nikishirikiana na kiongozi wa vijana, na pia mimi nimechangia 10,000 kutokana na hali yangu ya kiuchumi. Ziara hiyo atakuwepo Godbless Lema, makamu mwenyekiti Twaha Mwaipaya. Baadaye nilipata taarifa Mheshimiwa Lissu amekamatwa, na alipomuuliza Esau Chiza nikaambiwa taarifa rasmi nitapewa kwenye mkutano. Nilipofika ofisini niliwakuta viongozi na baadaye nikakamatwa. Leo nimekuja kuripoti, nikaletwa kwako na wewe unasema unataka kunihoji. Amemaliza kumsomea maelezo yake. Mheshimiwa Lissu, niliyosoma ndio maelezo yako? Shahidi, yes, ni yenyewe na yako sahihi. Lissu, na kuonyesha maeneo ya kukanusha yafuatayo. Tarehe 4 mwezi wa 4 2025 uliona mkutano wa Lissu na waandishi wa habari. Video ya mkutano inasema mwenyekiti alisema hakutakuwa na uchaguzi na wanaotaka kugombea wasahau. Ulisema unamfahamuje Mheshimiwa Lissu? Anamsomea maeneo kadhaa hapo ambayo yamuhusu. Mheshimiwa Lissu, je, ungependa yawasilishwe mahakamani kama ushahidi? Shahidi, yawasilishwe. Anaendelea na maswali ya dodosa. Vipi Jamhuri? Renatus Mkude, hatuna pingamizi. Jaji Ndunguru, hiyo itakuwa ni D6. Mheshimiwa Lissu, waheshimiwa majaji, naomba shahidi apewe D6. Mheshimiwa Lissu, shahidi umesema kwamba tarehe 22 mwezi wa 4 ulipelekwa Central Polisi Songea kwenda kuchukua maelezo haya. Shahidi wa kificho, Mheshimiwa Lissu, sasa angalia haya maelezo yako na uwaeleze majaji kuwa umesema chochote. Mheshimiwa Lissu, shahidi, kuna mahali kokote? Shahidi wa kificho, sijazungumzia chochote isipokuwa saini. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo hayapo. Shahidi, Mheshimiwa Lissu, kuna tarehe 22 mwezi wa 4 haipo hiyo. Mheshimiwa Lissu, kuna mahali umetaja Central Police Station Songea, kituo kikuu cha polisi. Shahidi wa kificho, sijakitaja. Mheshimiwa Lissu, ulisema unamfahamu Lissu kwa sababu ni mwanasiasa maarufu na anafahamika na kila mtu, si ni kweli? Shahidi wa kificho, ni kweli. Mheshimiwa Lissu, uliyosema polisi hayo, uliyasema polisi hayo? Shahidi wa kificho, sijayasema. Lissu, tarehe 4 mwezi wa 4 2025 hayo maelezo kuwa uliangalia YouTube yapo? Shahidi wa kificho, yapo. Mheshimiwa Lissu, wafuasi wangu huwa wana akili, sasa unaanza kunitia wasiwasi, yapo hayapo? Shahidi wa kificho, hayapo kiukweli. Mheshimiwa Lissu, wafuasi wa CHADEMA wana alama usoni? Shahidi wa kificho, sijui. Mheshimiwa Lissu, una kadi? Shahidi, sina. Lissu, majaji watajuaje? Shahidi, sijui. Lissu, tutajuaje wewe kama sio chawa wa mama? Shahidi, sijui. Watu wanacheka. Mheshimiwa Lissu, unajua utaratibu wa kulipia michango ya chama? Shahidi, sijui. Ulimpa nani hiyo hela? Shahidi, mwamba wa Kigoma Esau Chiza. Lissu, ushahidi wowote umeleta? Shahidi, hapana. Lissu, umesema kuhusu video, je, umeonyesha hiyo video? Shahidi, hapana. Lissu, umewasilisha hiyo video kama kielelezo? Shahidi, sijui. Lissu, ulisema ulikamatwa eneo la ofisi za chama Mfaranyaki Songea. Shahidi, kweli. Lissu, ulienda Mfaranyaki kupata ufafanuzi? Ni kweli. Lissu, sasa Kwenda kutafuta ufafanuzi wa kwa nini mwenyekiti amekamatwa ni kosa? Shahidi, sijui sheria. Mheshimiwa Lissu, hata kwa akili ya kujiongeza tu ni kosa hilo? Shahidi, sijui. Lissu, wewe huwa unamfuatilia Lissu kwenye nini kama hujui vitu namna hii? Maana nimekuambia wafuasi wangu wana akili. Shahidi, sifahamu. Lissu, mkutano huo wa tarehe 10 unajua ulikuwa umetolewa taarifa polisi? Shahidi, sifahamu. Lissu, ulihojiwa kwa tuhuma za uchochezi? Shahidi, ndio. Lissu, wewe ulienda kufanya uchochezi ofisi za chama? Shahidi, ndio. Lissu, kwa hiyo ulikamatwa ukiwa hujafanya kosa lolote? Shahidi, sijui. Watu wanacheka. Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo ulisema ulichukuliwa maelezo ya uchochezi? Shahidi, ndio. Yako wapi hayo maelezo? Shahidi, sijui. Mheshimiwa Lissu, je, ulifunguliwa kesi ya uchochezi au kesi yoyote? Shahidi, sikufunguliwa kesi yangu iliishia tarehe 22 mwezi wa 4. Lissu, mkutano wangu wa tarehe 3 mwezi wa 4, wewe ulikuwa kwenye huo mkutano wangu? Shahidi, sikuwepo. Shahidi, ulisema nilichoona tu. Mheshimiwa Lissu anaendelea na maswali ya dodoso. Mheshimiwa Lissu, ulivyoandika maelezo ya tarehe 22, waeleze majaji kama umewahi kuwasiliana na polisi juu ya jambo lolote kuhusiana na hii kesi. Shahidi, walipoleta wito wa kuja kutoa ushahidi huu tarehe 11. Lissu, ni mwaka huu? Shahidi, ndiyo. Mheshimiwa Lissu, kuna mahali popote umeandika maelezo katika kipindi hicho ulipomaliza kutoa maelezo tarehe 22 mwezi wa 4 hadi leo? Shahidi, sijaandika. Lissu, kuna kiongozi wetu wa CHADEMA amekutishia kukuua? Shahidi, hapana. Kuna mwanachama je aliyekutishia? Shahidi, hapana. Lissu, kuna mtu yeyote aliyekutishia chochote? Shahidi, viko vya mitandao ya kijamii. Lissu, ni nani aliyetoa? Siofahamu. Lissu, kuna mfuasi, mwanachama au shabiki wa Lissu amekutishia? Hapana. Lissu, angalia D6 mambo yanayohusu 7/4 majira ya saa 7 kama ulikuwa na mwandishi yeyote wa habari wa Jambo TV. Shahidi, sikuwa naye. Lissu, je, siku hiyo mlienda na askari wa upelelezi mkakutwa na Andrew Churu kule Dodoma? Shahidi, sio kweli. Lissu, yuko askari anaitwa Andrew Churu anasema wewe P2 na P mlienda Dodoma kuonana naye. Shahidi wa kificho, sio kweli. Lissu, ulishuhudia hayo makubaliano? Shahidi, sikushuhudia. Mheshimiwa Lissu, polisi wanasema ulikuwa Dodoma, wewe unasemaje? Shahidi, waongo, mimi sikuwepo. Watu wanacheka. Lissu, kwenye hotuba yangu nilisema watu watafanya fujo. Shahidi, hukusema. Lissu, hivi kusema tutazuia uchaguzi ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Shahidi, sifahamu sheria. Lissu, uliamini maneno niliyosema? Umesema hapa mahakamani. Sasa je, ni kosa kuamini maneno mwanasheria nguli? Shahidi, sijui. Mheshimiwa, sina maswali zaidi Mheshimiwa Jaji. Jaji Ndunguru, kuna re-examination. Wakili wa serikali Ignas, hatuna re-examination. Majaji wanaandika kidogo hapa, wanasema sasa tuendelee. Shahidi, wewe umemaliza kutoa ushahidi, unaweza kwenda. Ushahidi wa P8 Renatus au P8. Renatus Mkude anasimama anasema tuko tayari kuendelea na P8. Jina la shahidi ni P8, lakini shahidi wa 8 wa jamhuri. Jaji Nduguli, sasa muiteni huyo shahidi ili tuweze kuendelea. Anaingia shahidi. Umri wako shahidi? Anajibu ni miaka 26, mimi ni Mkristo. Jaji, utaapishwa hapa kabla hujaanza kutoa ushahidi. Renatus Mkude anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, shahidi ataongozwa na Nasoro Katuga. Katuga, unaishi wapi? Shahidi wa kificho, Moshi Kilimanjaro, Njoro ya Pepsi. Katuga, unajishughulisha na nini? Shahidi, mfanyabiashara wa matunda soko la Manyema liloko Mbuyuni. Katuga, je, unajishughulisha na siasa na kivipi? Najishughulisha nayo ingawa sio kiundani sana. Kupitia chama gani? Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Wewe ni nani? Mimi ni mwanachama. Unamfahamu Tundu Lissu? Namfahamu kama mwenyekiti wa chama. Shughuli zako katika chama ni zipi? Hizo ni shughuli zangu binafsi, siwezi kuzielezea. Unakumbuka nini? Nilikuwa kwenye biashara zangu soko la Manyema Mbuyuni. Wakili wa serikali anaendelea kumuongoza shahidi wa kificho P8. Shahidi kificho, nikiwa katika shughuli zangu nilimwona Mheshimiwa Lissu YouTube na Facebook. Katuga, shahidi ongea vizuri tukusikie. Katuga, uliingiaje huko mitandaoni? Shahidi, niliingia kupitia simu janja na akaunti yangu ndio nilitumia. Katuga, simu gani? Oppo. Uliwezaje kuingia YouTube na nini kilikuwezesha? Nilitumia akaunti yangu na nilikuwa na bando. Uliingia kwenye channel gani huko YouTube? Jambo TV. Uliona nini? Niliona tamko la mshtakiwa Tundu Lissu akisema juu ya uasi dhidi ya serikali na kukinukisha. Kutokana na nini? Tunaenda kukinukisha, alisema tutakinukisha kama serikali haitafanya mabadiliko. Uchaguzi gani huo? Uchaguzi wa 2025 ule wa Oktoba. Unahusu nini? Nahisi ni rahisi. Nini kiliendelea kuhusu wewe? Nilipata hamasa kutokana na kauli ya no reform no election. Shahidi sasa na kusikiliza.
Jaji, unamuuliza leading question sana, jielekeze vizuri. Shahidi wa kificho, mimi nilipata hamasa ya kuhamasisha vijana wenzangu wanaotuunga mkono. Vitu gani vilikupa hamasa? Nilihamasisha uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka jana. Unasema ulishawishika na kauli ya mzee mwenyewe. Huyo mzee mwenyewe ni nani? Mshtakiwa Tundu Lissu. Ulifanyaje? Kuwaonesha video vijana wenzangu wa mtaani, nikawa nawahamasisha. Kuwahamasisha nini? Kwamba tutakinukisha na tukafanye uasi. Tarehe 8 mwezi wa 4 unakumbuka nini? Nikiwa maeneo ya Njoro ya Pepsi nikihamasisha vijana kuhusiana na no reform no election. Nini kilitokea? Nilishangaa nimekamatwa tu na vijana wenzangu wamekimbia, nilikamatwa na askari. Ikawaje ulipokamatwa? Nilipelekwa ofisi ya RCO pale Moshi Kilimanjaro. Nikakaribishwa kwa afande Rashidi kwa ajili ya kuchukua maelezo yangu. Sababu za kukamatwa kwako uliambiwa? Niliambiwa. Kwa hiyo ulimwambia Rashidi kitu gani? Kwamba nilikuwa nafanya uasi dhidi ya serikali na nilikuwa namuunga mkono mwenyekiti wa chama cha CHADEMA. Nini kilitokea? Nilipelekwa mahabusu na kuachiwa kwa dhamana, nikajidhamini mwenyewe. Nilipewa masharti kila mwanzo wa wiki siku ya Jumatatu niwe na ripoti. Nini kiliendelea? Tarehe 22 mwezi wa 4 nikafika ofisi ya RCO na baadaye nikafuatwa na afande mwingine na kupelekwa kwa afande Michael, akanichukua maelezo kuhusu hiki nilichotaka kuongea kutoka awali. Mheshimiwa, nani huyo kutoka kwa shahidi huyu? Karibu kwa maswali ya Doso mshtakiwa Lissu. Sasa shahidi, najua uliandika maelezo na unajua maelezo yako. Huyu sasa ni Lissu akiwa na shahidi. Pia hilo jukumu la mawakili, mimi sijui Lissu. Sasa kama unabishana na mwenyekiti wako. Sasa kama unabishana na mwenyekiti wako. Sasa shahidi anajibu, sasa hivi wewe ni mshtakiwa. Sasa kwa vile na mimi ni mshtakiwa na yeye ni shahidi, jibu swali langu. Mawakili ndio wataamua. Anasema Katuga, anasema shahidi jibu swali. Nitaweza kuyatambua mimi, si ndio niliyoyatoa? Lissu, kama wamekwambia napiga watu wanakudanganya. Mimi nauliza maswali. P9, nayatambua mimi ndio niliyoyatoa. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza, majibishano ya Lissu pamoja na shahidi. Lakini sasa hebu tuje na jicho la kiuchambuzi sasa, hiki kinachoendelea hapa. Lissu hii kesi imemkaliaje? Tuje sasa na uchambuzi sasa kwamba kulingana na ushahidi na kesi jinsi inavyoendelea, hali ya Lissu ikoje? Mimi mwalimu wenu huwa naepuka kuja na maneno ambayo yatawafurahisha muda wote. Najua mnatamani nizungumze vitu ambavyo vinawafurahisha, lakini kazi yangu hasa mimi ni kuwaeleza ukweli. Ni kuwaeleza ukweli, kuwaambia ukweli. Kwa hiyo nitawaeleza ukweli, hii kesi imeegemea wapi, kwa sababu ukienda maeneo mengine yote utakuta ngoma imeegemea upande. Utasikia huyu anafanya hivi, huyu anafanya vile, lakini mimi nakwenda kuwaeleza ukweli, na ndio jukumu ambalo nimelichagua. Japo kuna wanafunzi wangu wamekuwa sasa wakilalamika kwamba mwalimu, mbona sasa uendi na sisi? Sasa huko mnakokwenda kama mnapotea, lazima niwaeleze ukweli, na ndio jukumu langu. Jukumu langu mimi ni kuwasaidia, kuwaeleza ukweli muweze kuelewa. Sasa msikilize mwalimu, msikilize mwalimu elewe uchambuzi sasa wa hiki ambacho kinaendelea na nini msimamo. Sasa kwa mlolongo wa kesi hii tunaona Tundu Lissu amefanikiwa katika mambo mawili. Kwanza, amefanikiwa kuwachekesha watu mahakamani, kuwafanya watu wacheke. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, amefanikiwa kuwachanganya mashahidi, kwa sababu mashahidi sio watu wanaojua sheria, ni wazalendo tu ambao wanajaribu kueleza mawili matatu ambayo yalitokea. Sasa kwa sababu ya utaalamu wake wa sheria amefanikiwa kuwachanganya, lakini kuwafurahisha ama kuwachekesha watu ama kuwachanganya mashahidi haimaanishi kwamba unashinda kesi. Jaji anachokiangalia jaji, anaangalia maneno ya Lissu ni kweli yalihamasisha uasi. Kingine atakachokiangalia, kuna ushahidi.
Juu ya hicho kinachosemwa, na miongoni mwa ushahidi ni Jambo TV. Kuna video inayoonyesha maneno hayo. Sasa video ipo. Lakini kulikuwa na lengo lolote la kusababisha vurugu? Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo itamletea ugumu Tundu Lissu, ambapo ni kuangalia zile kauli zake kupitia maeneo hayo matatu. Lakini eneo jingine ambalo Lissu anakumbana nalo ugumu, Lissu anapoteza kitu cha muhimu sana, anapoteza muda. Tundu Lissu anapoteza muda. Serikali itakuja na mashahidi wengi wasiokuwa na tuseme serikali inaweza ikaja na mashahidi wengi wenye idadi kubwa. Sasa kama watakuja mashahidi wengi, tayari Tundu Lissu amepoteza mapambano ya muda. Watakuja watu wengi kutoa ushahidi wao. Sasa kama watakuja watu wengi, tayari Tundu Lissu anapoteza muda. Sasa Tundu Lissu anatakiwa atambue yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anatakiwa kukaa magereza, kukaa jela si sifa tena katika siasa za kisasa. Siasa za kizamani ndio ilikuwa kukaa kidogo jela kidogo inakuongeza credibility. Siasa za kina Nelson Mandela, unawekwa magereza, unapata sifa, unatoka umezeeka miaka 27, unapata ujiko pale. Julius Kambarage Nyerere aliwahi kukamatwa kidogo, lakini akaachiwa, hakukaa sana, na wapigania uhuru wengi wamekuwa wakikamatwa. Sasa hizi ni siasa za kizamani, siasa za kizamani. Siasa za kisasa haziendi tena katika mlolongo huu, utapoteza. Kwa hiyo pengine ndio sababu John Heche anafanya kampeni, anafanya bidii ya kuhamasisha kwamba Tundu Lissu waachiwe, maliziano. Kwa hiyo njia nzuri zaidi ni kutumia njia iliyomtoa mwenyekiti wa CHADEMA wa kipindi hicho, Mbowe. Mbowe alitoka kwa sababu ya mazungumzo ya maridhiano, lakini kuendelea kufanya hivi ni kupoteza muda, kwa sababu maneno alisema, mashahidi wapo na ni wengi. Sasa jambo hili litaisha lini na CHADEMA itakuwa na hali gani? Kwa hiyo niwatakie siku njema. Lakini nyinyi, hebu niongezeeni sasa hapo komenti, mnaonaje? Nini maoni yako? Unashauri kitu gani? Basi niwatakie siku njema.